Hapa Nairobi kunanyesha, kwa hivyo kuna hitilafu kidogo ya mawasiliano, lakini tutakuwa tukirudi kule muda usio kwa mrefu. Polisi mmoja wa ngazi ya juu huenda akashtakiwa kwa kosa la mauaji baada ya kumuua kwa kumpiga risasi mlinzi mtaa wa Kayole, kaunti ya Nairobi. Simon Mwongela anadaiwa kumpiga risasi jamaa huyo baada ya vurugu kuzuka katika hoteli moja alikodai kuibiwa gari lake. Brian Obuya anaarifu.
Na kisa hiki ni Simon Mwongela ambaye ni mkuu wa idara ya upelelezi na jinai, yani DCIO huko Embakasi. Mwongela anadaiwa kutokea kwenye baa hiyo ya Red Square alikoletwa na rafikie kabla ya kuzua fujo iliyowapelekea wafanyikazi wa pale kukimbilia usalama wao.
Alikuja kama amelewa, sisi tulikuwa ndani. So akasema tufungue, tukafungua, akasema gari yake imepotea, haikupotelea hapa, geti haikufunguliwa. So after then akatoka nje.
Baada ya muda mfupi wakasikia milio ya risasi.
So kutokea mlipuko wa risasi nje, tukaresa alarm. Mapolisi wa Kayole wakafika, na wakifika tukatoka, ndio tukatoka nje. Kutoka nje tukapata hii mlipuko wa risasi imepiga Masai yetu hapa ambaye anachunga hii geti. So Masai alikuwa amepigwa risasi mbili, akakimbia, akaanguka pale, hapo ndo amekufia.
Ilikuwa ni sauti ya risasi kutoka kwa bunduki aliyoimiliki Simon Mwongela. Alikuwa amempiga risasi na kumuua mlinzi wa eneo la kuegesha magari. Rekodi za makafani ya City yanaonyesha mwenda zake kuwa jamaa kwa jina la Paja Topiwo.
Tuko hiyo kiti akiongea, hataki kulala, hataki kufanya kitu. So si pia ni customer tunamjua, tunajaribu kumkeep company pia. Ndio ule mwenzake alimleta, ndio alisema anarudi, anamkujia ndio afike. Ilikuwa around saa 9:50 akitoka nje sasa amejam, ati gari yake imeibiwa. Hiyo ndio majanga imefanyika hiyo time.
Kufikia sasa afisa huyo amekamatwa na kutiwa mbaroni huku akingoja kufikishwa mahakamani. Bastola yake na risasi 11 zikiwa mikononi mwa polisi. Mwongela anajiunga na orodha ndefu ya maafisa wa polisi walioshtakiwa kwa makosa ya kuwajeruhi ama kuwaua raia kwa njia tatanishi. Brian Obuya, KTN News.
Juhudi za gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahmud za kutaka kujua chanzo cha stakabadhi za benki zinazo